Siku ya leo yenye Mungu ametupa, tumepambana katika hali na mali mpaka sasa hivi, na nawashukuru sana. By the way, happy new year guys, it's a new year, a new journey may begin. We want to have the best year this time round. Tunataka to do away with na mambo yote yenye shetani ametupangia. Najua Mungu ametupangia mambo mema. Although yangu haijaanza vizuri, I thought tukitoka Busia na kuja kuingia na naanza sasa maisha mzuri, ingine imenifuata, lakini who is God? Mungu ana mambo yake na Mungu atazidi kutupigania mpaka dakika ya mwisho. Anyway guys, nawashukuru sana kwa maombi, kwa umbali mmetutoa mpaka mlipotufikisha sasa hivi. We thank you guys and may God bless you wherever you are. Na pia wajibu maombi zenyu na everything yenye mmetufanyia. So guys, today is a new day, tumerelax. Though hali si hali kidogo, but we know with the time everything will be okay. So you are seeing whatever is going on kwenye tunapambana na that Felista, na my wounds pia zinaendelea kupata nafuu after everything nime go through. Hii ni tulikuwa tukichimba, so this is what I encountered, but naendelea kupata nafuu. So today it's a new day, it's another day, it's a blessing. As much as mambo kwa kichwa ni mengi, but najua tutayapita. So yesterday nilienda nikakuta nani, Felista na her new boyfriend. We saw them there. The reason as why I'm following this useless woman ni because I really need my properties. Mtoto nimemwachia, vitu zote nimemwachia. All I need ni shamba yangu arudishe, because hiyo shamba nilikuwa nimeweka kama asset. Niliweka hapo kama asset in case siku hali haitakuwa hali, ndio naweza at least uza na nianzishe biashara yangu. So I want her to give me back my title deed. To give me back my title deed ndo niweze kuuza ile mali ndio ni get through nini. Pita tu boss, siwe na wasiwasi. Ndio niwe na shughuli ya kufungua biashara ingine yenye nimeipangia. So that is the reason as why najaribu kumfuata ili niweze anipatie title. As much as najua anataka mambo ikuwe tough, but I'll have to make it tougher than she thinks, because sheria, mimi nitafuata sheria. She doesn't want to sign the divorce paper because anajua anataka kunifunga, na it won't happen. It will never happen. I want my land back, back with immediate effect, because I want to sell it, nianzishe biashara ingine. Juu ameshanimaliza. Leo hii as we are speaking, mlango yangu ishafungwa. Ishafungwa because all I had nimemsaidia na yeye hajaona. I have not paid my 3 months rent. Na yeye ako hapa anatangatanga na mali yangu. Kuzungusha zungusha na gari za kuomba. I really want my land back. Ndo ilhali niweze kuuza na nini nini. So today I have somebody mwenye alinipigia simu jana usiku na akasema anataka kushare 2 to 3 things na mimi, na she will be here. Ako tu hapa, she's the second party, na I want her to, kuna vitu she wanted to tell me na nataka aziseme hapa because I want to expose this evil woman. Amenitesa siku mingi. So let me introduce my second party, akuje aeleze 2 to 3 things zenye alikuwa ananiambia jana. Nikamwambia nataka ukuje, though she's afraid of the camera, she's very shy, lakini I know She will cope up with it. So welcome.
Thank you. Sasa Sena, ulisema utashika simu zangu sasa?
Poa poa, how you doing? Si ni leo tu.
Ai, Oh, hufai kushika simu usiku.
Jana usiku si nilishika. Ah, ah. Usiku si nilishika. Sasa wewe unataka kupiga simu milioni 7. Hiyo chache imetosha.
Sijali. Hiyo ni sawa. Basi sitakuwa napiga simu usiku.
Unapiga mchana.
Eh, okay.
Eh. Yeah, so guys, as you can see by the name anaitwa
Maureen.
Maureen. Yeah. Na she was the back then she was the friend. So sijui kama mpaka wa leo bado ni marafiki, but she was the friend to Felista. Kulikuwa na Bomela, that stupid woman, na sasa kulikuwa na huyu, na huyu ndo anaweza tuambia mienendo mbili tatu za Felista. So Mrs. Maureen, how are you doing?
I'm good.
How have you been?
I'm good. Na thank God.
Long time, man.
Yeah, it's a long time. But nimeona vile mmekuwa mkisumbuana sumbuana na huyu bibi yako.
Ah, mambo yani imefika like unajua wewe ndo unaweza testify. Like unajua sometimes I try to tell people mateso yenye huyu mwanamke amenipitisha, lakini all the blame ina kuja kwangu, hakuna mtu ana understand.
Eh.
Yenye hata jana ukinipigia nikashindwa ni nani, then ati ni Maureen ule, nikasema enyewe thank you God. At least thank you God, at least I have someone mwenye anaweza kuja na aseme, because you've been there katika everything that we've been going through.
Yeah, amekuwa best yangu sana.
Unaona?
Amekuwa akiniambia 1 2 3, but kwake life yake inakaa tu iko sawa, ana enjoy, anajibamba.
Yeah. Si ndo target yake. She always wanted me to suffer. I know. Mi najua hiyo ndio imekuanga tu ni nia yake. Na cha kushangaza ni people don't believe. Like hata jana kuna mtu anakuja ananiambia wewe ndio unatesa that woman because I'm just a man. So watu mostly people wanajuanga mwanaume ndo lakini mwanamke hawezi tesa mwanaume unaona.
Of course.
So I want you to clarify 2 to 3 things zenye you wanted to tell me.
So kumbe hiyo kutesa watu amekuwa akitesa na tesa na pesa yako.
Kwani ni ya nani?
He, madam amekuwa akipiga tu sherehe, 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 ana drive anywhere, anywhere. Last month tulikuwa Mombasa sherehe.
Last month.
Eh, tulikuwa Mombasa.
Kama
Tunapiga tu sherehe, sherehe, sherehe. Na sasa akaniambia, oh, mamsikizani, mmekosana, oh, bla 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 bla. Anaambia watu namtesa nini nini. So nilikuwa like, hai haje. Basi sasa unaona ni best yangu, so siwezi muonyesha niko na side na mtu mwingine. So lazima ni side na yeye juu ni best yangu.
Mnakula pesa yangu.
Tumekuwa hiyo pesa nayo tumeikula, si siri.
Na uko tu proud.
Very proud juu sasa mi sijui, sikuwa najua oh nini nini nini. Unajua sasa yeye anasema wewe ndio unamtesa nini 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 nini, of which chenye najua nimemjua for long, amekuwa akiniambia tu siri siri siri. So yeye alikuwa anakupenda juu ya pesa. Pesa tu, money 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 money.
Pesa.
But in real sense hakupendi. Ako na mtu mwingine, ako na life nyingine. So kwako alikuwa anakutaka juu ya pesa nini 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 nini.
Unajua kusema hiyo kitu inaanza kuniudhi sana.
Sasa itabidi tu nikwambie ukweli juu wewe pia ni rafiki yangu na siwezi taka uumie roho. Usemange hata Mo alikuwa anajua stori za huyo dem na hata angeniambia oh nini nini vitu kama hizo. Na get.
Yeah.
So anakula tu sherehe na pesa yako. Yeah.
Na unajua pia wewe umeanza kuniingia kwa nerves zangu.
Kanini?
Enjoying what I built.
Okay, ni best. Okay, hata wewe ukipata
Do you know alikuwa mgonjwa nikamtoa hospitali.
Okay, I don't know. But sasa unajua hata wewe ukipata rafiki anakuspoil na hii economy utakataa? Surely.
Hiyo ndio kitu ulikuwa umetoka huko kote kuja kuniambia.
Siwezi kataa kuspoiliwa, but unaona sasa nimekuja na nimekufichulia at least kasiri. Huyo dem sijui okay, itabidi tu achane na yeye juu mali sasa mali mnaelekea. Naona roho yako ikikatika.
Inakatika nini?
Juu sasa vile anaelekea gari sijui, I think hata aliuza gari.
Yes, kwanza hapo kwa gari hebu nieleze because
And another thing. Aliuza gari. Aliuza gari juzi.
Aliuza.
Aliuza. Sahii pesa mfuko yake iko sawa.
Hiyo gari unataka kuniambia aliuza lini?
Aliuza. I think ilikuwa last week before tuende Mombasa.
So meaning ilikuanga.
Ilikuwa gari lakini ashauza.
Ilikuanga na alikuwa ananidanganya ati alishauza, so ilikuwa.
Ilikuwa before tuende Mombasa. Na but aliuza.
Na huko Mombasa mlikuwa mmeenda, kulikuwa na wanaume huko?
Tulikuwa tumeenda sherehe. Of course lazima. Kwani tungeenda madem tupu?
Na wewe vile ni msichana mdogo, yani uko na tu pia nguvu ya kuongea.
Mimi nikipata mtu wa kuni spoil siwezi kataa na hii economy. And another thing, nimesikia bado anataka kuuza shamba.
Hebu hapo ndo nataka unieleze mambo mengi kuhusu hiyo shamba because I want it back.
Eh? Nimesikia akisema sijui anagoja ako na lawyer, anataka amshughulikie, auze pia shamba but bado hajaiuza.
Na jina
Sijui.
amebadilisha juu ilikuwa kwa jina yangu.
Bado hajabadilisha jina. Sasa ako hiyo ni process. Aliniambia ako na lawyer na anataka amshughulikie. Juu unajua sasa lazima change majina ndio aweze kuuza.
Already ako nayo. So ijabadilishwa already.
Bado haijabadilishwa but ako in the process. So it's upon you, changamke, ujue vile utafanya before mambo ichemke.
Sasa hebu ni advice, naweza enda na nichukue aje like hiyo title deed? Unaweza kuwa unajua penye ameiweka.
Okay, siwezi jua juu mimi siingiaingiangi kwake.
Juu unaona kuna huu boy wanatembea na yeye
Yeah, I think ni new catch.
kitu kama hiyo. So like najua nini anastay na huyo boy sahi. Wewe ndio unaweza niambia wanastay na yeye.
Yeah. Yeah, siku hizi wanakaa pamoja.
So nini like hiyo title deed wewe unaweza jua imewekwa na pande gani? Like unajua wewe ndio alikuwa anakuambia siri zake zote.
Okay, siwezi jua mahali ameiweka but tunaweza piga deal. Sio deal tutaipiga aje?
Juu I really need it. Juu life ni nilikuwa nataka niuze, nichukue niuze hiyo shamba ndo nipate do nianzishe biashara upya.
Juu ukilegeza legeza itauzwa na utaumia.
Na mtoi wangu ameficha wapi? Because hata kwa mamake hayuko, mamake pia ashiki simu zangu. Do you think kuna any plan wananipangia?
Mtu sijui ako okay, sijui vizuri, sijajua vizuri. Juu mimi aliniambia mtoi yako home.
Sasa si hapo ndo si understand vizuri juu mamake ashiki simu zangu. Na
Atashika aje na ashapewa clue vile unatesa mtoto wake?
aba sasa nataka wachana nini nikuulize, kuna kitu alisema na nataka uniambie ukweli. DNA, si DNA. Huu mtoto aliniambia ni mtoto wa huyo boy. Ati huyu mtoto si wangu na nimekuwa nikimlea tangu nimzae. So unataka kuniambia Felista juu nikijaribu kupiga hesabu alikuwa ashashikanga mimba kaniekelea ama nini?
Si, kwako alikuwa anataka tu pesa.
So kumaanisha huyu mtoto alinini?
Huyu mtoto kwa nini wako? Si mtoto wako?
Wewe unasema nini?
Si mtoto wako.
Cameraman.
Yeye alikuwa anataka tu pesa, atimize ndoto zake na ndoto zake ziko karibu kutimia. Akiuza tu shamba, utakuwa unasikia historia, utakuwa unamwonea view sasa.
You mean huyo mtoto nimekuwa nikilea si wangu?
Huyo si mtoto wake. Si mtoto wako.
Na nikifanya DNA.
Natalia sasa mfanye DNA but all what I know, huyo si mtoto wako.
Na before ball, like before nini hapo, before we met na nyinyi na Felista, before hata tujuane. Like was she dating akapata ball ama nini? Wewe ndio unaweza nielezea.
Mimi nilimjua akiwa na ball.
Already akiwa nayo.
Eh,
So ile siku nikiwapatanga mkiwa wawili, meaning alikuwa nayo.
alikuwa na ball. Basi sasa lazima tungecheza chini.
Na umekuwa ukijua tu hizi vitu na unanificha.
Sasa ningefanya nini surely?
Yaani ulikuwa unaona tu nikufe.
Okay, nilikuwa kuna vile nilikuwa na crushia, lakini sasa naona nikitoboa siri nitaharibu boma ya wenyewe. Na unaona pia alikuwa beshte yangu. So ikabidi kwanza nicheze chini. Nigoje reaction.
Sasa you mean nimekuwa nikilea mwenye si wangu.
Hivyo ndo mambo iko.
Unajua
Ni wewe kwani huku unajua?
sasa nitajua aje umekuja nani?
Na hujaifikiria kwenda kitu kama DNA, vitu kama hizo ama
Sasa si nataka kwenda, lakini sasa hiyo ndio ya DNA ndio nimekosa.
kwa hiyo story ya shamba?
Lakini sasa hapo are you sure hiyo siku nikiwapatanga nyinyi wawili?
Alikuwa na ball.
Kumaanisha Felista alikuwa ananifuatanga.
Alikuwa Bora sasa venye aliona kamtu kako na do, kamtu kana mspoil. Hey, hajaiona mwanaume kama huyu anamspoil hivyo chenye anataka ndio uko na mali. Unajua siku hizi mademu wa siku hizi wanakimbilia machali wenye wako na do nini nini. So yeye kwake ilikuwa nini in terms of money. Nako karibu kuomoka. In fact ashaomoka. Mebakisha tu hiyo hiyo shamba peke yake. Wewe legeza tu.
Sasa nilegeze na sina clue like juu mamake ashiki pia simu zangu ama wako na plans.
Mambo itachemka. Sasa itabidi sasa mamake unajua sasa haiwezi kusaidia. Unajua sasa mamake hawezi kusaidia. Sasa kwanza unafaa ushughulikie mambo ya shamba.
Ndo nashughulikia lakini sijui how will I acquire that title deed.
Sasa sijui tutapiga deal gani ndio tupate hiyo hiyo.
Wewe ndio unaweza nisaidia. Wewe unaweza nisaidia.
Unataka kuniweka kwa moto?
Na si wewe ulikuwa unampiganga, kwani siku hizi unapigwa na Felista?
Hey. We, mimi vile amekuwa akinipigisha sherehe. He, sahii tuko hivi.
Yaani huwezi nisaidia juu ya sherehe.
Sherehe, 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 sherehe. Okay, kusaidia naweza kusaidia kama beshte yangu.
Na nikiuza shamba hata wewe nitakupatia kitu.
Eh, lazima unijenge ka kitu bana.
Nitakujenga, nitakujenga.
Hakuna kazi ya bure siku hizi.
Imagine hiyo shamba ndio my only hope. Sahii as we are speaking sahii for real. Jana nilizimwa stima na maji sahii. Landlord alinipigia mlango
Na unakaa wapi siku hizi juu nilisikia alibeba hadi kila kitu.
Ah, ni venye siwezi sema mahali na stay.
Mm.
Penye tulikuwa tuna stay ingine ndo alinichota kila kitu. Akaenda nayo. So penye na stay sitaki kunini, niko na reasons as to why siwezi sema mahali na stay.
Mm. Mm.
Mm.
Hey, mapenzi wewe. Hey, hapo ndo mapenzi ilikuwa ulikuwa blind kabisa.
So you mean hajawahi nipenda? You mean that woman hajai ni juu
Ah, huyo dem alikuwa anakupenda juu ya do tu peke yake. Mi sidhani.
na wewe ndakuamini aje pia juu mimi simtaki si ati yani amekataa hadi kusign divorce papers na nataka tu tuli nini kwa attorney general alitushikanisha.
Unajua sasa akisign hizo divorce paper lazima mtashare mali. Lazima mtagawana mali.
Sasa hapo ndafanya aje? Unajua mimi kidogo juu haya garage yangu yenye nilikuwa na aliniambia pia aliuza.
Hiyo ujue ni lazima. Akisign tu hivi.
Is it true?
Si siku hizi kuna jamaa fulani siku hizi ndo nilisikia ndo anai manage.
Like bado imeuzwa ama bado
I think ishauza if I'm not wrong. Juu nilisikia fununu kuna new management.
huko?
Yeah.
Na venye niliwakia hiyo kitu like for 7 years ndio niweke hapo.
We, inaitwa mapenzi. Si ulikuwa unampenda? Si alikuwa wife yako? Ukampia kila kitu. Eh?
Unajua kitu hujaijua, sikumpeanga vitu.
Mm.
What happened? Kuna siku alinipressure na naona ni kama unajua Felista anakuanga na akili mingi. Alinipressure nikampiga, nilipompiga akaenda akanishtaki.
Mm.
Na hiyo siku like I only nili like ngumi juu ya hasira.
Mhm. Mm.
So alichukua glass mbili nilikuwa tu nimekaa after kumpiga, so ile regrets like sasa sijaipiga mwanamke, So alichukua glass mbili akapasua kwa ukuta, unaona.
Mm. Mhm.
So mimi nikikaa nikajiuliza, anaweza huyu dem anapasuaje hizi nini kwa ukuta, eh?
Mm.
Nikasema shauri yake. So si unajua mimi nikakaa hapo nikasema, ah, acha ni relax dakika kidogo, makarao ameingia.
Mm. Mm.
Akaanza kusema huyu alinipiga ngumi.
Mm.
Aya, amechukua hizi glass amenipiga nazo kwa kichwa, zimevunjikia kwa juu.
Mm.
Kitu ilimfanya akatumia akili ni like nilipompiga ngumi juu ni hasira, sijaipiga mwanamke juu dem amenifikishanga mahali singeweza control hasira, so aligonga nini.
Hey, juu nakumbuka akiniambia sijui ati mlipigana kwa nyumba bla bla bla, but sasa in terms yake alikuwa anakuchokoza ndio ukasirike uachane na yeye.
So ilikuwa tu tuachane,
Ilikuwa intentionally. Yeye alikuwa anataka uachane na yeye juu sasa huyu chali yake mwingine anataka wa move on pamoja, wakae pamoja. So alikuwa anashindwa sasa vile atatoka kwako. Una get?
so hiyo ilikuwa ni move juu unajua venye
Yeah. So alikuwa amepangana na makarao.
Kwa hivyo aliwalipa
Eh, si aliwalipa.
juu unajua aliniekanga ndani 6 months ndio nikapata amenigeuzia.
Alikuwa amelipana. Alikuwa amelipana.
Juu unaona venye nilimpiga kugonga ukuta, si unajua alikuwa na bleed.
Mm.
So anasema hiyo ni kioo nilimpiga, glasi nilimchapa nazo akaanza kubleed.
Mm.
So unaona hiyo move ya hiyo dem very demonic.
Mm. Huyo si demu poa by the way. Huyo si demu.
Hey.
Huyo si demu poa.
Kwa Ulikuwa umemuita hapa?
Mimi sijui.
Mark, Maureen, niambie ni nini inaendelea kati yako na Mark?
Yes.
Ah, tumepatana tu kwa barabara.
Hii ni barabara.
Nikasema nisalimiane.
Kusalimiana si mbaya. Hii ni barabara?
Yeah, nilikuwa naenda shughuli zangu.
Fanya hivi.
Ah, Mark. Huyu unafanya na nini Maureen? Hmm? Amesema umepatana barabarani. Saa hii barabarani imekuwa huku. Eh?
Ulikuwa umempigia kuja hapa.
Na mimi nakupigia na ushiki simu, unauliza tulikuwa umempigia.
Siwezi shika simu yako, fanya hivi. In fact, unaona ngumi yenye nilikupiga?
Hata usiposhika umeshika, none of my business. Wacha nikwambie Mark. Maureen, kama umekuja hapa kupatia Mark umbea, Afadhali unikome my dear. Nikome tu kwa sababu uhusiano wangu na wewe utaharibika zaidi.
Sasa sifai kuongea na mtu juu
Kwa nini unamwambia? Kwa nini asikuje hapa kuniuliza? Kwa nini wewe ndio unamwambia?
wewe umetaka kujua tulikuwa tunaongelelea kuhusu nini?
Mi najua, by the way nimekuwa hapa for long time. Nilikuwa nawasikia tu.
Ah, okay.
Wewe unamwelezea venye ilikuwa, venye ikakuwa, venye ikakuwa. Kwa nini kama ulijua ninafanya vibaya, kwa nini uliandamana na mimi tufanye hivyo?
Mbona uliniwekelea mimba?
Unasikia wanawake kama ni nini?
Mbona uliniwekelea mimba?
Ati nilikuwekelea mimba. Story ya mimba mimi nilishakwambia mtoto si wako.
Mbona uliniwekelea mimba?
Period. Nilikuwekelea?
Yeah.
Eh?
Mbona uliniwekelea mimba?
Nilikuwekelea mimba? Mimba gani hiyo?
Mbona uliniwekelea?
Ni sawa, naweza ukuwekelea. Ni mimba gani hiyo nilikuwekelea?
Huo mtoto nakwanga na yeye. So nimekuwa nikilea mtoto si wangu.
Kwa hivyo wewe ukilea uko na shida gani? Si pia wewe unakula za wenyewe? Huyo mtoto akikula yako kuna shida gani?
Nishaikula ya nani? Ukalipa mapolisi wanifunge.
Wacha nikwambie Mark, hata zaidi hata umenikumbusha. Nitaendelea kukuingiza ndani ndani kabisa.
Garaji yangu umeuza.
Unaona ule mto?
Garaji yangu umeuza.
Hata usinipeleke na pressure.
Garaji yangu umeuza.
Juu nitakurusha uanguke kwa ile mto kabisa.
Ulipikisha maglass ndio uniekelee ndio uchukue vitu zangu.
Hata bado. Nipatie hata ingine sahi nivunje. Nipe ingine sahi nivunje. Na nipige nayo kichwa ya Maureen sahi uone.
Mimi msini-involve kwa mambo yenyu.
Kwa sababu kwa nini unaingilia? Ni nani, ni nini imekuleta hapa? Kama ni salamu ni usalimane na Mark upitane huko uende zako.
Mambo yenyu pambaneni na mambo yenyu.
Kwa nini imekuleta hapa?
Mimi msiniingilisha kwa mambo yenyu.
Na kama hutaki kuingilia mambo yetu, kwa nini unamuexplainia everything?
Pambaneni na mambo. Juu ni rafiki yangu na ameniuliza swali.
Na kwa nini unanisaliti? Kwa hivyo wewe ni umbea, ni umbea
Juu pia wewe si mtu mzuri.
Pesa ya Mombasa
inakusumbua.
Umekuwa ukikula mali ya wenyewe.
kuenda kulala na wanaume umetoa wapi?
Eh?
Pesa ya Mombasa ulienda kulala nao na wanaume.
Mark, hakuna kitu utaniuliza, mimi nitakujibu. Nilishakwambia mali zote nimenyakua mimi, Felista.
Oh, okay.
Na sikupei. Umesikia? Sasa sijui ulikuwa umeniitia nini, baadaye nakupigia simu na ushiki. I have wasted my time, alafu nakuja hapa, sijui ulikuwa umekuja kuniambia kuna venye uko na Maureen sielewi.
Nani amekupigia?
Eh?
Ah.
Ama Maureen ulikuwa unakuja kusikiza ndo uende umwambie ndiye akutombe ushike mimba. Huyo hana mayai hata kutomba.
Huyu sasa hata hana mali.